Jiga one man army kama Arnold Schwarzenegger, nina madini hata ya kuteka dunia.
Kama Arnold Schwarzenegger.
I remember this song bwana, niliwahi kuisupport for almost miezi 6 hivi. I was just mwenye pia miaka mingi ilikuwa nilikuwa kidogo sijawa na nguvu hiyo kwenye media, but nilikuwa najaribu kuisupport that time, na Langa used to be my friend. Alafu ndipo alianza kuwa na upendo mkubwa sana na mimi kwa sababu nilikuwa naisupport tu hiyo ngoma bila ya kukutana naye na vitu kama hivyo. And that was the time ambayo pia ilikuwa nimekutana na Lamaa kwa mara ya kwanza kwanza hivi, so tulikuwa na discuss vitu vingi sana kwa pamoja. Ilikuwa ni ngoma fulani hatari sana. Naona Young Killer ameizungumza hapa. Wanasema Langa alikuwa yuko ahead of time, sio?
Sure.
Alikuwa yuko mbali mbele ya muda.
Yuko mbele ya muda kwa sababu yani kama alijua kwamba mziki wa namna hiyo utakuja kutake over. Ni ngoma kali kiukweli kabisa.
Alright.
Yeah.
Hivi kwa mfano now unadhani kama Langa angekuwepo hivi, unadhani ungemweka katika nafasi gani hivi?
Da. Kwa sababu Langa pia ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya ngoma ambayo katika top 3 yangu ya ngoma duniani nadhani ngoma yake pia moja ipo. Kuna ngoma yake moja inaitwa Rafiki wa Kweli. Nadhani ndo playlist yangu kubwa sana nikiwa nyumbani.
Rafiki wa kweli, yeah.
Yaani ndo ngoma ambayo inajirepeat mara kibao sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye ningekuwa nishafanya naye kazi nyingi sana.
Na alikuwa anasema kwenye hiyo song alisema sio msubiri mpaka nife ndo mkubali I'm the best.
Sure.
And kweli imekuja imetokea.
Ni kweli, ila mimi sijasema kwa sababu namna gani.
No, it's not, sio wewe. Sio wewe. Yani sio wewe. Yani wewe sio wewe, haupo kabisa. I remember because bahati nzuri sana nilifanya interview miezi kama 3 hivi kabla ya kifo chake tena.
Sure.
Tulikutana kwenye radio moja hivi nilikuwa nafanya kazi before na nikazungumza naye. Alikuwa na vitu vingi sana na nilimuona kabisa moyoni alikuwa na vitu vingi sana. And that time alikuja kunithibitishia kwamba alikuwa ameacha madawa ya kulevya. Kwa hiyo tulikuja tukazungumza sana. Kumbuka hiyo interview ukiangalia kwenye YouTube utaikuta.
Yeah.
Alizungumza vitu vingi sana na alikuwa na mipango fulani hivi, unaona bwana, lakini haikuweza kutimia. So ilikuwa ni miezi 3 kabla ya kifo chake niliongea naye kwa radio, ndo alikuwa anazungumza vitu kama hivyo. By the way bwana, inatuonyesha kwamba pia tunatakiwa tu support vitu wakati wenyewe mpo, you know?
Yeah, sure.
Kwa mfano kama hivi kila anyways, sasa hivi upo basi watu sio tena baadaye tena ndo watu wasema ah, kila bwana kila yani ah, kila unajua bwana, kwa sababu kama misha kukwambiaga kwamba mimi nakukubali sana yani, apart from mambo mengine na nini, nakuwa nasikiliza muziki wako, unajua unakuwa unajaribu kujifunza, you know this game bwana, tunatakiwa tuwe tunajifunza pia.
Kabisa. Nipo wanipe credit zangu. Sure. Sure. Kabisa.
You know, kuna mistari yako mingi mimi waga nikisikiliza waga nacheka najifunza vitu kwamba, au sio?
Fly. Sure, da nashukuru sana. Kabisa.
Na najua mnapitia mingi sana. Umemsikia Shetta alikuwa anazungumza kuhusiana na jamaa mmoja alikuwa akimtosa nini. Wewe nani aliwahi kukutosa mwanangu?
Pia na mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeshakutana na mitihani ya kutozwa, kwa sababu sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akaja kupata nafasi bila kupitia misukosuko kidogo. Nakumbuka kuna siku moja kuna msanii mmoja nishamfuataga pia, alikuwa hotelini, nadhani nilimpelekeaga wimbo wangu mmoja ulikuwa mkali sana. Nilikuwa na mwanangu mmoja alikuwa anaitwa Mochela ambaye alinipaga jina la Young Killer, but sasa hivi yeye ni marehemu. Tukaenda mpaka hotelini, jamaa bahati nzuri alitupokea tu vizuri, tukaingia ndani, lakini katika kumueleza shida yetu kwamba bwana inabidi utusupport, nikampa ngoma yangu. Alinipa mifano mingi, alinisimulia sana bwana, piga kazi lakini usione kuwa Dogo Janja katoboa basi na wewe ukaona namna gani ni mtu mashabiki wake sijui nini, yani mambo kibao. Kwa hiyo kwa namna
Kwa aliona jamaa wanataka umeingia kwa sababu ya Dogo Janja, sio?
lakini mimi sikuwa kwa sababu ya Janjaro wala nini. Mimi nilikuwa kwa sababu tu na mimi nimeona kwamba nafasi yangu ndo hii na naweza nikamuomba, kwa sababu hatujui mlango wa kutokea. Kila mtu ana mlango wake, so inaweza ikawa yule brother ndo alikuwa na angeweza kunisaidia labda, but leo hii ningekuwa mbali zaidi. Pia sio huyo, pia kuna mwingine pia nishakutana naye club pia nikamuomba.
Ambao sasa hivi umewazidi nini mzee? Mbona hutaki kuwasema?
Ni wapo ambao wako around, siwezi kusema kama ni mawaziri kwa sababu na wenyewe ni wapo na nawasikiliza na nawakubali, na ni watu ambao tunakutana nao katika matua manini, unajua zile tuna share idea.
Nao wanasemaje kama alishakutosa zamani?
Tunafurahia tu kwa pamoja, hatusiwezi kukumbushia ile kwamba yeah, zinakuwa
Ya nyingine zinakuwa ni challenge. Yaani kwamba sasa hivi baadaye sema da Mwanangu ulijitahidi, labda kipindi kile haukuwa safi bwana, labda haukuwa fiti na nini.
Hawakuwa serious, yeah.
But nawe pia unaweza ukikumbuka unasema huyu jamaa alinitosaga na alinitiaga hasira na vitu kama hivyo.
Sure, lakini mimi siwezi laumu sana kwa sababu pia naamini kuna watu naweza kaa hata mimi nishawajibu, lakini sidhani kama niliwajibu kwa vibaya. Naweza nikaa katika kuwaelekeza, lakini wao waliweka jealous kwamba nitatoboa tu siku moja nitamuonyesha udogo, unajua zile.
Alright?
Kwa hiyo labda nao ilikuwa ni miongoni mwa watu ambao labda walinijibu vizuri kutokana na mimi nilikuwa mdogo, unajua zile, nikachukulia tofauti, lakini tuko sawa, tunamshukuru Mungu. Kuna mmoja nishamuomba namba yake klabu, tumekutana naye, kamuomba namba, bwana brother, bwana mimi nachana, nipe namba yako nitakutafuta kesho. Akaniambia namba yangu nenda kaifuate kwa mtu fulani.
What?
Ambao yani
Ah, yani yeye yuko hapa hapo akakwambia.
nikaifuate kwa mtu. Niliumia, lakini ni watu ambao tuko nao na nawakubali kwa sababu ni brother zetu ambao wamefanya nani kwa hapo, kwa sababu umjui wa ukweli ni nani, nani ambao ukimsupport anaweza kafika sehemu husika.
Yeah, definitely.
Kwa hiyo nawashukuru na nawapenda sana, niko nao pamoja katika game.
Sawa, tuachane na hiyo bwana Killer. Sasa hivi nakumbuka before ya kuachia ngoma tuliongea almost kama wiki 2 hivi kabla, alafu baadaye ndo ukaja ukaachia ngoma, na nakumbuka uliniambia kwamba unatoa pale ambapo unahisi unahitajika.
Yeah. Yeah, kutoa.
Umeona bwana, ya, na mimi nilikariri sana hiyo statement.
Sure.
Now umejuaje sasa kama sasa hivi ndo unahitajika sasa ukatuachia hii track yako ya Kumekucha?
Kwa sababu nadhani ni muda kidogo nimekaa kimya toka mwezi wa 11 mwaka jana, nilikuwa sijatoa wimbo wote toka nimetoa wimbo wa Juma Nature. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa kimya kidogo, na ukizingatia mimi ni Muislamu kabisa, afu Ramadhani inakuja. Nilikuwa nitoe mwezi wa 6 kabisa, sema Ramadhani imekuja kuangukia mwezi wa 6, kwa hiyo siwezi nikawa katika mfungo na hangaika na mambo ya kuhangaika kutoa ngoma nini, kwa sababu saumu itakuwa kali kidogo. Kwa hiyo nikaona kwa hiki kigepo ambacho kipo, bora nitumie nafasi hii nitoe wimbo, mashabiki wangu waweze kuenjoy na kusikiliza kile ambacho kipo, ili Ramadhani niendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu wangu na kuandaa mashambulizi zaidi, ili miezi Ramadhani ikiisha tuweze kuendelea na mambo mengine.
Alright.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Hivi how many guys ambao umeshafanya nao hizi collaboration so far?
Nadhani mimi toka naanza, si ndio? Nimeanza na nadhani naweza kuwa kama 7 hivi. Kwa sababu nimeanza na Belle 9, nikaja na Stamina, nikaja na Stamina Kuklaka, nikaja na Mr Superstar Bright na Nimo, nikaja My Power, nikaimba na nani?
Na Nemo
Damien.
Damian Soul,
anaitwa Damian Soul.
Yeah.
nikaja nikafanya na Banana Umebadilika, nikaja nikafanya na Fid Q 13, Juma Nature na Maua Sama, nao nimemaliza kama 10 hivi.
Haya, umebadilika. Ikaja FQ, Maua Sama, Mr Blue,
Na nafanya hivyo kwa sababu ni watu ambao ninawakubali, na pia mimi mbali na muziki wangu pia nilikuwa na ndoto ya kufanya nao kazi. Kwa hiyo nawapa heshima yao kwa kile ambacho wamekifanya. Ndio maana ukiangalia ngoma zangu nyingi nafanya na wakongwe. Chache sana ambao utakuta nimefanya na watu ambao yani sisi ambao tumekuja sababu
New School.
Kuna watu, I remember some rappers wanaweza kufanya nyimbo yote, yani akapiga yote. Can you do that?
yeah.
Yani yote mwenyewe. Anasimama kwenye chorus, anaweza akaimba mwenyewe, not like ile kuimba kuimba ile like R&B singer, but anaweza akafanya vitu vyote.
Yeah.
Can you do that?
Yeah, mimi naweza
Why hujawahi kufanya hivyo so far?
na ngoma zangu ambazo nimeimba mwenyewe, kuna ngoma ambazo nimeimba kabisa, yani nimeimba sijachana, nimeimba kabisa ninazo ndani.
Ah, kwa na wewe upo katika watu ambao watakuwa wamebadilika.
Nilifanya kwa furaha zangu tu, yani kwa mbaya, kwa mizuka, unajua zile.
Studio hiyo.
Tutazisikia lakini tutaziachia.
Yeah, mimi nilikuwa napenda sana kusikia, mbali na muziki wangu wa hip hop, napenda sana kusikiliza sweet reggae, R&B.
Sweet reggae.
Kwa hiyo nilikuwa nikisikiliza mizuka zinanipanda hapa na pale, kwa hiyo najikuta ile naimba imba, kwa hiyo siku moja mizuka ilinipanda zaidi
Hizo ni kweli wewe au Halima ndo nakuwa nasikiliza?
Hapana, ni mimi. Kwa hiyo nilipata mizuka tu kwa kile ambacho nilikuwa nakisikia sana kwa siku hiyo, nikaingia studio nikarekodi ngoma kabisa mwanzo mpaka mwisho nimeimba. Na pia kuna zingine ambazo nimeimba kwa duka, nakumbuka nilishatoaga ngoma nimechana, kuna ngoma yangu inaitwa Chambua, nilichana mwanzo mpaka mwisho.
Alright.
Ya, nilichana na sikumshirikisha mtu yoyote, na watu waliipenda kwa sababu ni ngoma ambayo ilinipa heshima na kupata nafasi zingine nyingi ambazo nilizipata.
Okay. Nice.
Kwa hiyo naweza kufanya hivyo.
If somebody wants you uwe katika ngoma yake kama wewe unavyotaka, wewe unahitaji nini?
Kwene?
Mtu akikuhitaji wewe uwe katika ngoma yake, wewe unahitaji nini?
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao kwanza kabisa wamefanya collab chache, na hii ni kutokana kwamba Asilimia kubwa ya ngoma ambazo naletewa nishirikishwe, hata kama wananiletea kwa hela waga siridhiki nazo. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao ujue Belle 9 kwanza namshukuru sana kwa sababu ni mmoja kati ya ambao watu walinitafuta kabla sijatoa Diagambe. Bwana mdogo wangu, nimekuona, nimekusikia, nimependa tu kipaji chako, nimetafuta namba yangu, nilipoitoa nimekupigia. Yaani mimi kwanza nilisurpriseka pia. Kwa ule ugonjwa aliniambukiza, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nikisikiza ngoma underground nitaangalia producer nani, nitamtafuta, bwana nimependa kazi yako na vitu kama hivyo. Kwa mfano ngoma ya PTMC nilisikiza, Duli aliniwekea nikaisikiza. Kipindi nakaribia kutoka pia nilisikiza kwa director, kwa sababu nilikuwa nataka kushoot video, kuna director akanisikilizisha ngoma ya PTMC. Niliipenda nikampigia P mwenyewe nikamwambia bwana niliomba kabisa bwana, naomba bwana nichane na mimi huko, sababu nilipenda.
So ile ulitaka mwenyewe kuwa kwenye collab. Yeah.
Kwa hiyo mimi ni mmoja kati ya watu ambao hata ukiniletea hela shingapi,
I remember pia aliwahi kuniambia hiyo kwamba wewe ndio ulitaka hiyo. Alafu pia naye akawa kama anaogopa hivyo, anaona tutakwenda kweli na Killer, alafu baadaye alipokuja kusikia verse yako akasema yes, hapa safi. Yeah, I remember that story. Yeah.
Ya, ilikuwa ndo hivyo. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao hata ukiniletea shingapi kama wimbo wako sijakubaliana nao, sijaupenda, siwezi kufanya.
Kwa hiyo kuna washikaji kibao umewatosa kwa sababu hujazipenda ngoma zao.
Asilimia nyingi sana, wengi sana sana. Kwa hiyo ila kama ngoma ni kali, mimi mwenyewe nitakutafuta.
Alright.
Nitakutafuta bwana, nipe collab hii ngoma bwana hivi kama nilivyofanya kwa PMC.
Safi sana. Tunakwenda kusikiliza tukiwa tunamaliza tena show yetu bana, tuna saa yetu moja hapa tumekushamaliza. So tunatarajia nini baada ya hii ngoma? Are you going release labda mixtape, album au na wewe mzee wa show tunapiga yako, unatuvuta mwanangu kwenye viwanja vyetu vile?
Niko katika hatua za mwisho kabisa za kumaliza mixtape yangu, na nitatoa mixtape ya tofauti kabisa, sababu nitatoa mixtape ya ngoma ambazo nilizitoa kabla ya Diagambe, yani kuanzia Diagambe kurudi chini.
Okay, unazirudia au ni zile zile?
Nitatoa vile zile zile ndio nitakazozitoa, nitakuwa mixtape yangu ambayo itaitwa Msodoki's Son, na baada ya hapo nadhani nitatoa mixtape sasa ya mimi tayari nishakuwa Young Killer kuanzia kwenye Diagambe kuja huku.
Okay.
Album kuanzia Diagambe zile Mrs. Superstar na ngoma zote ambazo zishakuwa official official.
Alright.
Yeah.
Safi sana bana. Asante sana. Mimi na wewe tunaongeaga sana. Nitakutafuta tena huku nje ya hizi.
Sana.
So unajua zile zetu. Sema sasa hapo ulikuwa umezungumzia Ramadhani, msema nipigia lemba kubwa na nini, sasa umezungumza utaacha nyimbo na nini.
Inshallah. Kabisa.
Yule Halima vipi rafiki yangu sasa? Utamfanyaje sasa? Utamrudisha nyumbani au?
Halima si yuko kwao, Halima na kwao. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuja nyumbani, aenda sababu mimi ni mpenzi wake na maisha yetu yanaendelea kama kawaida.
Alo huyu mbaya. Lucky. Huyu mbaya.
Eh, mbaya.
Ikifika mwanza anarudisha, ukiisha anambia njoo.
Eh? Ah.
Ni mtu ambaye around tu anakuja hivyo yani.
Alo huyu mbaya wewe. Shauri yako. Sasa ukamilishe tu mshikaji wangu, ni tabu hizi.
Inshallah Mwenyezi Mungu akitia baraka tutamaliza, kwa sababu mambo mazuri huwa hayahitaji haraka. Kwa hiyo tuko katika hatua za mwisho kabisa za kukubaliana hilo jambo.
Kamilisha bwana. Masuala ya kukaa ghetto limenuna kama mimi hapa mshikaji, tuachie wenyewe tu wagumu nini mwanangu.
Ukikamilisha wewe basi nami nitafuata bwana.
Mimi unajua yani
Yaani nini babu? Yaani nini?
sasa si hajapatikana kama Halima huyu.
Ah, yaani nini sasa?
Si hajapatikana kama huyu wa kuja na kuondoka.
Ah.
Akipatikana kama huyu ambaye anakuja analala anaondoka na nini, basi nitafanya kabisa.
Ah ah.
Na tunashauriwa tuliharakisha hilo jambo bwana. Wewe unafikiri nini?
Mwanangu wewe unataka kuwa kama Feri hapo.
Huyu mbaya, Feri wapi bwana, Feri wapi kazidi bwana.
Eh, unauza.
Feri wapi na watoto, unaambia na watoto New Jersey yote ile namba mzee.
Petro.
Feri wapi? Feri wapi anauza sana mechi bwana. Bwana piga ngoma na nini? Feri wapi bwana, unaambia na kijicho chake kile ni yani kijicho kimoja kinaona yani warembo tu.
Na zoom.
Kina zoom tu sisi hatari. Oya.
Hatari sana.
Asante sana Young Killer bwana. So tunaondoka na mkwaju wa Killer mpya wa hapa usio bwana, kumekucha. Minaje tukutane kesho Mungu akituweka hai. Remember she kusema shika ndinga mwanangu eti. Wakati ni Komaa concert.
Babu vipi?
Komaa concert Jumamosi au sio bwana?
Yeah.
So jitahidi bwana tukutane pale. Wanaitwa boda boda na watu wa Bajaj. You gotta be there na washikaji zetu ili tuweze kuenjoy. Amani sana.
Mapenzi na kazi kweli.